Ndio taswira walioamkia wenyeji wa Nkubu, kaunti ya Meru. Barabara majira ya asubuhi hazikupitika baada ya kundi la wahuni kuzifunga na kuwasha moto, lengo lao likiwa ni kuuzuia mkutano wa hadhara uliokuwa umeandaliwa na gavana wa Meru Peter Munya anayeutetea wadhifa wake kwa tiketi ya chama cha PNU. Eneo la Nkubu ni ngome ya seneta wa Meru Kiraitu Murungi aliyejitosa ulingoni kumenyana na Munya katika mchuano wa ugavana mwezi Agosti. Wapelelezi na maafisa wa kitengo cha usalama katika eneo hilo wakidai kisa cha leo kilipangwa na wafuasi wa Munya ili kuibua hisia za huruma, semi zilizopigwa jeki na seneta Murungi.
Asiseme ni watu wa Munya. Munya hawezi kutuma watu wamfungie barabara akiwa anaenda kwa mkutano yake bwana. Hiyo ni logic ya aina gani bwana? Hata kama umesoma sheria aina gani, unajua hiyo haiwezekani. Hakuna mtu anaweza kujifungia barabara yeye mwenyewe.
You can see she was rushed with a panga in my convoy in Tigania last week. And Governor Peter Munya is painting himself as an angel after committing all these crimes. We don't want him to export violence to South Imenti. We have been here for a long time. South Imenti has been a free, open area for politics. Even Mheshimiwa Raila Odinga comes here, and the people of South Imenti listen to him. We have never roughed up anybody.
Hapo jana Munya alikita kambi katika eneo la Tigania ambalo ana ufuasi mkubwa na kudai Murungi ni mradi wa naibu wa rais William Ruto.
Ile shida tuko nayo Meru na ile shida chama cha PNU iko nayo si Kiraitu. Si Kiraitu. Kiraitu ni mtu mdogo, hana hiyo nguvu. Kiraitu hana hiyo uwezo. Kama ni Kiraitu tunavurugana naye tungekuwa tumemalizana naye.
Him accusing me of being a project of William Ruto is really missing the point. He just wants to show that him is so big. So who is he working with? He's not working with anybody in Meru. He is just working with hooligans. So let him be told Kiraitu Murungi is a project of the Meru people.
Munya ametangaza kuwa ingawa atamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta apate muhula wa pili mwezi Agosti mwaka 2022, yumo ndani ya mchuano wa Ikulu dhidi ya naibu wa rais William Ruto, semi zilizoibua hisia mseto.
The time for Mzee Kiraitu kustaafu kama wazee wengine mbele yake walistaafu, imefika hiyo wakati.
Everybody knows Kiraitu Murungi. Even before Peter Munya came to politics, I was there. So he cannot now come to pretend to define me. The people of Meru, the people of Kenya define me. They know who I am. I'm a man of peace. I'm a man of development. I'm a man of some ideas. I'm a man of vision.
Vitengo vya usalama kaunti ya Meru vikisalia chonjo ili kuzuia mikwaruzano kati ya wafuasi wa Munya na wale wa Kiraitu, huku mchuano kati yao ukitarajiwa kuwa moto wa kuotea mbali. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.